Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku ya leo tumekuletea historia ya mwanasiasa na mwanamuziki wa hip hop. Huyu ni Joseph Osmund Mbilinyi. Wengi wao wanamjua kama Sugu, lakini majina yake kamili ni Joseph Osmund Mbilinyi. Alizaliwa Mei Mosi mwaka 1972 katika hospitali ya mkoa wa Ligula mkoani Mtwara. Baba yake aliitwa Osmund Mbilinyi na mama yake aliitwa Desderia Lungu Mbilinyi. Katika familia yao amezaliwa na ndugu zake kadhaa wakiwemo Typhon, Hartman, Mary Sponsor, Gaspar, Faustina, Emiri na Osmund. Kwa kuzaliwa Mei Mosi ina maana kuwa Joseph alikuwa amezaliwa siku ya kimataifa ya wafanyakazi duniani. Hivyo hakushangaza inaposemekana kuwa hatua ya kuzaliwa siku hiyo akajulikana kwa jina la Mei. Rekodi ya historia zinaonyesha kuwa alikuwa maarufu kwa jina la Mei licha ya kuanza maisha utotoni akiwa Mtwara, ambapo alihamia kuishi na bibi yake. Baadaye alihamia jijini Mbeya ambako alisoma shule ya msingi Sisimba. Aidha, aliwahi kuishi jijini Dar es Salaam ambapo alikuwa anasoma shule ya msingi Sokoine iliyopo Temeke. Mwaka 1988 alijiunga na shule ya kutwa ya sekondari ya Mbeya Day ambako alisoma kidato cha kwanza hadi cha tatu, ambako aliposimamishwa kwa kosa la kukataa adhabu hadharani. Baadaye alihamishwa shule ya sekondari Sabasaba mkoani Mtwara. Maisha ya ujana na ukubwani aliyaweka jijini Mbeya. Huko ndiko shughuli zake zilikoanzia na kuimarika hadi alipokuja kujiingiza katika siasa za vyama vingi mwaka 2010 kupitia Chadema. Kabla ya kujishughulisha na muziki, Joseph alianza kufanya kazi mbalimbali ili kupata fedha za kujikimu ikiwemo kuwa mlinzi. Toka historia ya muziki wa Bongo Flava ndiko jina la Joseph Mbilinyi lilikonawili zaidi. Joseph alianza muziki ikiwa miaka 1990 akijiita jina la Two Prouds. Harakati zake za muziki zilianzia akiwa mwanafunzi wa Mbeya Day ambapo alikuwa memba wa kundi la BVSMP akiwa na marafiki zake Gimon na Bon. Baada ya kuhitimu masomo yake alikuwa kwenye harakati za muziki ambapo alifanikiwa kujihusisha na makundi mbalimbali akiwa jijini Dar es Salaam kabla ya kurejea Mbeya. Alipokuwa Mbeya aliungana na wenzie BBG na Sande kuunda kundi la Niggas to Public. Ni kipindi ambacho wanamuziki wengi wa Bongo Flava walikuwa wanatumia ala za muziki za Kimarekani lakini wakigani mashairi ya Kiswahili. Katika hatua ya mwanzo za muziki alikuwa ameshiriki mashindano mbalimbali ya muziki jijini Dar es Salaam, akishirikiana na Da Young Mob kwenye mashindano ya Europe Bonanza yaliyokuwa yakiandaliwa na promota maarufu wakati huo Kim kupitia kampuni yake Kim and the Boys. Katika vipindi tofauti ametoa albamu zake za muziki. Albamu yake ya kwanza alitoa mwaka 1996 iliyoitwa Mimi. Mwaka 1997 alitoa albamu Ndani ya Bongo. Mwaka 1998 alitoa albamu nyingine Niite Mr. Two, kipindi ambacho alikuwa anaachia jina la Too Proud na kuanza kuitwa jina la Mr. Two. Mwaka 1999 alitoa albamu ya Nje ya Bongo ambapo alitangaza kuwa alirekodi nchini Uholanzi. Mwaka 2000 alitoa albamu nyingine iliyoitwa Millennium ikiwa na nyimbo nyingi kali na zilizosisimua wapenzi wa muziki kipindi hicho. Mwanzoni mwa miaka 2000 alibadilisha jina lake kwa mara ya pili kutoka Mr. Two hadi Sugu na sasa anajulikana kwa jina la Sugu kwenye majukwaa ya muziki. Sugu ni miongoni mwa waanzilishi wa awali kabisa wa hip hop Tanzania. Vile vile Sugu alifanikiwa kutoa albamu zingine ikiwemo Muziki na Maisha mwaka 2001, Itikadi mwaka 2002, Sugu mwaka 2004, Coming of Age Ujio wa Umri mwaka 2006, Veto mwaka 2009, Antivirus Mixtape.
Sugu ndiye msanii pekee wa hip hop wa Tanzania ambaye ametoa albamu nyingi sana na bado nyimbo zake ziliendelea kuwashika watu wengi sana katika kipindi hicho. Ukiachilia mbali na uimbaji, lakini pia Sugu alijishughulisha katika masuala ya kisiasa. Mwaka 2010 Joseph Mbilinyi aliingia kwenye harakati za siasa. Sasa alikuwa amebadilisha harakati kutoka kwenye muziki kwenda kwenye majukwaa ya siasa, ambapo aliungana na Chadema. Mwaka 2010 ulikuwa ni uchaguzi mkuu ambapo aligombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa mara ya kwanza na kushinda uchaguzi wa mwaka 2015. Alitetea kiti chake cha ubunge wa jimbo hilo, lakini mwaka 2020 alishindwa kufurukuta mbele ya mgombea wa CCM na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Katika harakati zake za siasa, Sugu ameweza kupitia changamoto nyingi, kwani kuna kipindi alichofikia kuwezwa kufunga gerezani kwa kutoa maneno makali kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na kwa sasa Sugu ni mwenyekiti wa kanda ya Nyasa mkoani Mbeya. Vilevile Sugu ni mtu wa biashara. Katika biashara anamiliki hoteli aliyoipa jina Desderia iliyoko jijini Mbeya. Hoteli hiyo ilianzishwa Agosti 2017 ambapo yeye ni mfanyabiashara ambaye alianza muda mrefu na hivyo alifanya harakati tatu za biashara, siasa na muziki. Sugu ameendelea kuwa mwekezaji ambapo miaka ya nyuma alianzisha gazeti la burudani na michezo lililoitwa Deiwaka. Pia amechapisha matoleo mawili ya vitabu vya historia ya maisha yake kutoka mitaani hadi kuwa mwakilishi wa bungeni. Sugu aliwahi kuwa kwenye mahusiano na mwanadada ambaye walifanikiwa kuzaa naye mtoto aliyejulikana kwa Sasha. Baadaye wawili hao walikuja kuachana. Kwa sasa Sugu ana mke akiwa na watoto wake wawili wote wa kiume. Hivyo tambua kwamba Sugu ni baba mwenye watoto watatu. Na hiyo ndiyo historia ya mwanamuziki wa hip hop, mwanasiasa, lakini mfanyabiashara Joseph Osmond Mbilinyi, wengi wakimjua kama Sugu. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.